Mavazi yangu ndo haya haya ambayo nitatoka nayo. Usinipangie, una kazi. Alafu we mwanamke usinipangie, unajua we ni mke wangu wewe. Alafu ninapopata pesa sio lazima ujue, sawa? Mimi najua wapi napata pesa. Jukumu lako wewe, kama hivi nimekubadilishia makazi, una kitanda kizuri, unavaa vizuri. Sasa hizo nguo za kuvaa ndani unataka ukavae nje, nakwambia kabisa usije ukanichanganya. Mimi natoka, hakikisha na wewe unabaki hapa hapa ndani, ole wako utoke. Shoga yangu, bibi Mwandanda, mimi nimempata mtoto mkali wa miaka 15, yupo bado yupo kifuani, bado anazagamua. Sio yule mzee, dakika 2 tu yuko hoi bin taabani. Wow, jamani, umenishawishi, umenishawishi sasa. Na mimi nataka kutafuta kijana ambaye ataweza kunipeleka mpaka dakika 90 ya mpira. Unaweza kuniambia umetoka wapi saa hizi eh? Maana muda mrefu nimerudi nyumbani sijakukuta eh? Nimeoga, nimefanya vitu vingi, lakini wewe sijakukuta. Aya, naomba uniambie haraka sana, umetoka wapi? Sikia, sikia mme wangu, nishakwambia. Yaani ukitoka hapa na mimi natoka, haiwezekani. Una kazi na ratiba ya kazi yako mimi sijui. Leo unavaa vizuri, una nyumba kali, unaendesha mpaka gari, una kazi, unafanya, unapata wapi pesa? Sasa inua mguu wako na mimi nainua mguu wangu, wote tunatoka. Mwanamke asili yake ni nyumbani. Mwanaume atoke, mwanamke atoke, itakuwaje? Na kwanza unakwenda wapi? Hizo habari si katika nyumba yangu, nikwambie kabisa. Habari ya kuondoka bila ruksa yangu, nitakuja nikuchenjie. Zaituni, nakwambia mke wangu, sawa eh? Sawa. Mbona tumeongea hayo na tumeyamaliza? Hebu niambie, umekuja na nini leo kutoka kazini? Kwa sababu hadi sasa hivi sijui tutakula nini. Yaani nilikuwa nishasahau kabisa, nishasahau. Yaani ulivyosema masuala ya kula, ndio najua kabisa kwamba mimi kazi sina. Yale masuala yaliyotokea yale, tukaombana msamaha yakaisha. Sawa eh? Kile kipindi ambacho nilikuwa siendi kazini, nimesimamishwa kazi ndani ya mwezi mmoja, nimekatwa mshahara wa miezi miwili hivi ninavyokuambia, hata sielewi. Ha, hivi unachokiongea unajisikia kweli wewe? Mimi najua fika unatoka huko na kuja kunipa pesa ya matumizi, sawa? Sio kuniambia ushenzi kama huo. Mambo yako kufukuzwa kazi, mimi ananihusu nini? Mimi nachojua, mimi nataka kula, kuvaa, rosheni, dera, nini, vitu vyote. Sasa kwa taarifa yako, kama leo hautakuja kunipa pesa ya matumizi leo hapa, basi usije ukaniita mimi mke wangu, usiniite mimi mke wako. Ni mimi kufukuzwa kazi, maneno yote yanakutoka, ama huo mpango ulikuwa nao ya mimi kuto kukuita wewe mke? Kisamvu, ushawahi kumwona baba yako mzazi akatoka na mkeo kisa pesa tu kimahusiano? Mtoto yule sidhani ana miaka mingapi, sidhani hata kama 25 kafika. Yule katika mechi dakika 90 anacheza, alafu anaonekana kidokta. Lazima nimtongoze. Oya, we dogo, vipi hapo? Ah, safi tu. Niambie mzee wangu. Unajua mimi natafuta kijana ambaye kwenye mechi ataweza kucheza ndani ya dakika 90 bila kuchoka, bila sabu yoyote. Sasa nahisi wewe unafaa kabisa. Mimi natafuta kijana kuwa naye katika mahusiano ambaye nitakuwa nampa pesa, nampa mahitaji yake yote, lakini nahitaji kwa mimi na mahusiano naye. Je, wewe unawezekana? Yes, umepata. Yaani usizunguke tena, umepata. Alafu nikwambie kitu, hayo mimi ndiyo mambo yangu. Njoo nichukue kama mechi ianzie sasa hivi, kipindi 45 cha kwanza, 45 ya pili, tumalizane. Yaani shoga, nilitamani nije usiku kwa sababu nina hamu sana ya kukwambia hichi kitu. Hebu niambie shoga yangu kipenzi, nini iko? Nimefanikiwa kumpata mtoto na anavyoonekana ndani ya